Yetu hii, lengo letu kubwa ni kujifunza masuala ya hewa ukaa.
Nehemia Gideon James ni katibu tawala msaidizi anayeshughulikia masuala ya uchumi na uzalishaji mkoa wa Katavi. Wa mradi huu pia kwenye nafasi ya mradi, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usimamizi kwenye ngazi ya mkoa ambao tunasimamia katika mkoa wetu. Tunatekeleza mradi ambao tulianza mwaka 2008 kule Tanganyika. Tulianza kwa maana ya vile vijiji kuingia mkataba na kampuni ya Carbon Tanzania. Kuna vijiji 8 kwenye hiyo misitu ambavyo vyote kwa pamoja vilideclare kwamba vitahifadhi hiyo misitu, havitofanya uharibifu wowote katika hiyo misitu, ili kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa na uhifadhi unafanyika. Na lengo ni kwamba sasa hiyo misitu iwe na uwezo wa kuweza kunyonya hewa chafu ambayo sasa tunaita ni hewa ya ukaa. Kuna misitu ile ya kupandwa, lakini kuna misitu ya asili ambayo pia mnaweza mkaingia kwenye mkataba wa biashara ya kaboni. Kwa kuna vitu ambavyo lazima tuwe tunaviangalia tunaenda vizuri kwenye utekelezaji wake. Na bahati nzuri sasa nyie mtakuwa mnaanza kipindi ambacho tayari kuna kanuni, lakini tayari kuna uangalizi mkubwa pia wa serikali. Ni miradi mipya kwenye nchi yetu, lakini ni miradi ambayo pia ina manufaa makubwa sana ukiisimamia ipasavyo, kuhakikisha kwamba misitu haiharibiki, misitu inatunzwa, ili sasa hicho kiasi cha tons za hewa ya kaboni ambayo inahesabika kwenye hiyo misitu inahesabika vizuri. Kwa hiyo wanachokipata ni kwa sababu ya waliacha kukata ile misitu kuuza miti, lakini wakaamua kwamba hiyo miti iweze kunyonya hewa chafu. Sasa Carbon, kampuni ya Carbon ndiyo ambayo inaenda huko duniani sasa kwa kutangaza kwamba misitu iliyoko sehemu fulani imeweza kunyonya metric tons za hewa ya carbon ambayo ni chafu ya kiasi fulani.
Tumekuja kunufaika na faida ambayo nyinyi mmefaidika nayo. Sisi pia ni sehemu ya watunza mazingira, na mkoa wetu ni mkoa unaofahamika kwa kuongeza kwa uzalishaji mkubwa sana, na kati ya mikoa yote ile tunasema the big five, mkoa wa Ruvuma ni mkoa ambao unazalisha kwa wingi chakula. Kwa hiyo kupatikana kwa chakula lazima kuwe na mazingira mazuri ambayo yanaweza kuleta ile composition ya nini, ya mvua. Sasa nyinyi ni waanzilishi wa mradi huu wa hewa ukaa. Kwa hiyo tumeona mazingira yanafanana kama mazingira ya Ruvuma. Kwa hiyo tumekuja kujifunza kwa sababu tayari tuna taarifa kwamba biashara hii ya carbon imeleta faida kubwa sana kwa wananchi wa wilaya hii ya Tanganyika. Kwa hiyo na sisi pia kwenye Kizuri tunasema tunakuja kujifunza ili basi na sisi tuweze kutengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba na sisi wananchi wetu wanafaidika na biashara hii ya carbon.